Salama. Habari zenu? Salama. Nyamilama hodi. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Nyamilama, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM kata ya Nyamilama, wajumbe wa kamati ya siasa, Mheshimiwa diwani, mtendaji, mnafahamu nina kata 15, nina vijiji 57 na 59 na mitaa 14. Na mimi ndugu zangu, kama mnavyofahamu, sipendi kufanya kikao kikubwa cha kata. Nikifanya kikao cha kubwa cha kata, mfano ningefanya Nyamilama hapa kikao kikubwa cha kata, maana yake tungekutana kwenye uwanja pale, mngekuja wa Nyamilama, mngekuja wa Bugembe, mngekuja wa Mwashigi, alafu ingekuwa nini? Ingekuwa ni mkutano mkubwa, mnasikiliza maneno, hampati nafasi ya kuzungumza na mbunge wenu, kikao kinaahirishwa. Hapa mimi napenda nifanye kikao hiki cha kijiji, maana yake tunazungumza ana kwa ana, hakuna vipaza sauti, tunazungumza kama familia. Na mimi vikao hivi ndio navipenda kwa sababu tunazungumza. Sisi sio binadamu kamili, tunaweza kuwa na mapungufu. Tunapozungumza hivi maana yake ndio mnatushauri pia kama hapa bado hatujarekebisha, twende tukafanye kazi. Kwa hiyo mimi napenda vikao hivi vya kuzungumza na wananchi. Ndugu zangu, naomba kabla sijafika kwenye risala zilizosomwa hapa, nitoe taarifa fupi ya jimbo la Kwimba. Kama nilivyosema awali, vijiji 57, kata 15. Ndugu zangu, jimbo la Kwimba tumepata mafanikio mengi sana ndani ya awamu hii. Ningependa niseme mafanikio machache tuliyoyapata kwenye jimbo la Kwimba. Tukienda kwenye masuala ya afya, tumepata hospitali ya wilaya mpya Icheja. Tumepata vituo vya afya viwili vipya vimejengwa. Hungumalwa imejengwa kituo cha afya kipya na pia Kikubiji kimejengwa kituo cha afya kipya. Kuna zahanati ya Mwang'ombe na Sangu zimekamilika, zinaanza kutoa huduma, na kuna zahanati zingine 14 ziko njiani kukamilika ili mwakani zianze kutoa huduma. Ndugu zangu, pia tuna kituo cha afya Nyamilama tunayo hapa, mhudumu yuko hapa. Ndugu zangu, tumepiga hatua kwenye kupata vifaa ndani ya huduma vituo vya afya, hata madawa yameanza kupatikana mengi kuliko zamani. Kwa hata kwenye madawa tumepiga hatua, vituo vya afya sasa hivi vinapatikana madawa. Pia kwenye vituo vya afya vipya vinavyojengwa tumepata ambulance mpya, tumeletewa Hungumalwa mpya. Hospitali ya Icheja pia imeletewa ambulance mpya. Kwa hiyo tumepiga hatua kwenye masuala ya huduma na vifaa ndani ya vituo vya afya na hospitali. Kwa hiyo kwa ujumla kwenye masuala ya afya tumepiga hatua, madawa yanapatikana kidogo sasa hivi vizuri zaidi kwenye hospitali yetu, na pia huduma zimeboreka. Ukienda hospitali ya Icheja pale kuna huduma nyingi zinatolewa ambazo awamu iliyopita ilikuwa hazipo, sasa hivi zimeanza kupatikana Icheja pale. Ndugu zangu, nitasema kwa mafupi tu, nikienda kwa marefu ni mengi sana. Tukienda kwenye masuala ya maji, jimbo la Kwimba sasa hivi mpango tuliokuwa nao, mimi niliokuwa nao ni kwamba tuna maji kwenye kata zote 14. Tumebakiza kata moja tu ambayo ni ya Mwankulwe ambayo haijapata maji ya Ziwa Victoria na kata ya Nyamilama. Mimi nimesema nilikuwa tegemea tumeshapata maji, manake mradi mkubwa sana ya bilioni 4 milioni 600 ambao ulikuwa takiwa uanze kutoa maji mwaka jana mwezi wa 3, umechelewa. Umechelewa, tunaanza kuifanyia kazi, tunafuatilia. Mara mvua zimenyesha sana kutoka Desemba, kulikuwa na mvua za El Nino zikachelewesha mabomba kusambaa kutandazwa chini, wakaona mvua zinachelewesha. Tunafuatilia kwa karibu sana huo mradi ukamilike. CCM oye! Ndugu wananchi, tuna ugeni mzito hapa. Tumepata ugeni wa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba. Naomba nimkaribishe awasalimie.
CCM oye! Kwanza nimefurahi sana sana sana. Nilikuwa napita hapa, nilipofika hapa nikaona watu wako wengi, kuangalia nikaona Mheshimiwa Mansuri yuko hapa. Lakini nakumbuka wana Mansuri mara nyingi huwa anapenda kuiongelea Nyamilama. Na kuna kipindi kama sikosei uliwahi kuniambia kwamba Unataka kuweka bomba la kina kirefu, sielewi kama umeshaweka tayari, hilo bomba limewekwa.
Ipo.
Kwa hiyo lakini pia watu wa chama, kuna kipindi aliwahi kuniambia ametoa milioni 2, ni ukweli? 210,000. Kwa hiyo mimi ninachosema, Bwana Mansuri, mimi nikiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba, kwa wale ambao hamnifahamu, naitwa Sabana Rushu Salinja. Nyamilama naipenda sana. Niliwahi kutoa ng'ombe 2 hapa kwa sababu mbunge wangu anawapenda sana na mimi nawapenda sana. Niliwahi kutoa hapa tukala hapa kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Sababu ya mbunge wangu nampenda sana. Wale wa mpira wale ambao wanapewa 300,000, na mimi naongezea 200,000 na mkabidhi mbunge hapa ili
Wale ni boda boda.
hao bodaboda, hao bodaboda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mansuri, hiyo 200,000 naitoa hapa hapa. Nampenda sana mbunge wangu na anashirikiana na nyinyi.
Piga mkono, weka, mpe mkono mwenyekiti, mpe mkono.
Asanteni sana.
Kikubwa zaidi ambacho amekifanya Mheshimiwa Mansuri katika eneo hili ni kuhakikisha kwamba hata wakati anachaguliwa, leo ni miaka 15 ni mbunge, hatukuwa na umeme katika maeneo haya. Lakini sekondari yetu ya Nyamilama mnaikumbuka ilivyokuwa na hali yake, leo sekondari inameremeta. Lakini wananchi wa Nyamilama wote wana furaha. Lakini katika maeneo haya tumejenga ofisi ya CCM hiyo hapo. Lakini bado ziko changamoto nyingine ambazo Mheshimiwa Mungu anataka mkampatia, na sisi kama Chama cha Mapinduzi kazi yetu kubwa ni kufuatilia. Je, ilani inatekelezwa katika maeneo haya? Na endapo kama mbunge anatekeleza, mnao kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mnamuunga mkono juhudi zake anazozifanya kwa kushirikiana na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa kazi kubwa kushirikiana na Mheshimiwa diwani wenu wa kata hii ya Nyamilama, Mheshimiwa Mgeregere, kazi kubwa anayoifanya. Endeleeni kuwatumia hawa watu. Ni watu ambao hawalali usiku na mchana, wanachapa kazi kweli kweli, tuwapigieni makofi.
Kata yetu au shule yetu ya Nyamilama kwa sasa tumeendelea kupewa miradi mbalimbali. Nikianza na mradi wa kwanza, shule imeweza kuletewa miradi ya mabweni mawili, lakini pia shule imeweza kuletewa matundu 8 ya vyoo. Ndugu mheshimiwa, hii yote ni kwa sababu ya mawazo yenu kama viongozi pamoja na mheshimiwa rais wetu. Sambamba na hilo, ndugu mheshimiwa, shule yetu imeendelea kupendelewa sana. Nasema upendeleo ni kwa sababu ya nguvu zenu na uwezo wenu. Shule kwa sasa imeweza kuletewa tena kiwango cha fedha milioni 260 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mengine mawili. CCM oye!